Naam. Je, wafahamu kuwa kuna baadhi ya ndege ni hatari zaidi na wengine wana uwezo wa ajabu hata wa kuhatarisha maisha ya binadamu? The African Ostrich ama mbuni ni ndege anayefahamika kuwa na uwezo wa ajabu unaopelekea kumdhuru binadamu ama kupoteza maisha yake kabisa. Mbuni anayepatikana Afrika na hasa Afrika Mashariki ndiye ndege mrefu na mkubwa kuliko wote duniani na anakadiriwa kufikia urefu wa futi 9 na uzito wa kilo 156. Uzito mkubwa wa mbuni upo kwenye miguu yake ambayo ndiyo silaha yake kubwa dhidi ya maadui zake. Miguu yake pia hutumia kumdhuru yeyote anayesogelea familia yake. Teke lake moja lina uwezo wa kumuua kabisa binadamu. Na mbuni ndiye ndege mwenye kasi kuliko ndege wote, ama hata wanyama wenye miguu miwili. Kasi ya mbuni ni kilomita 70 kwa saa, na hatua moja ya mbuni inaweza kufika hata mita 5. Mbuni ana kasi zaidi. Uzito wa yai moja la mbuni ni sawa na uzito wa dazani 2 za mayai ya kuku. Yai hili pia ni gumu kiasi kwamba una uwezo wa kusimama juu yake. Uzito wa yai la ndege huyu ni takribani kilogramu 1.4, ambao ni zaidi ya mara 20 ya uzito wa yai la kuku. Na ili kupika yai la mbuni hadi lichemke inachukua zaidi ya saa moja. Kadhalika, mayai ya mbuni hutamiwa kwa muda wa siku 42 hadi kutotolewa vifaranga, na kwa wastani wa mbuni hutaga mayai kati ya 40 hadi 100 kwa mwaka. Lakini wengi hujiuliza kutokana na muonekano wake na kuonekana ni ndege korofi na katili. Manyoya ya mbuni yana historia ya kusisimua sana, kwa sababu hapo zamani katika dola ya Misri ya kale yalikuwa yakitumika kama alama ya haki, na kwa kipindi cha sasa yamekuwa yakitumiwa na wataalamu wa mavazi kwa ajili ya kuweka nakshi kwenye mitindo mbalimbali ya mavazi. Urembo wa kidigitali hivi sasa, yani fashion. Jicho la mbuni lenye sentimita 5 ndilo jicho kubwa kuliko wanyama wote duniani, likimsaidia kuweza kuona mbali na hasa maadui zake. Mbuni hawana meno, hivyo hutegemea sana mawe kusagia vyakula vyao. Mbuni dume anaunguruma mithili ya simba. Wanahistoria wengi wanaamini kuwa mbuni wamekuwa wakiwindwa tangu maelfu ya miaka ya zamani, sio kwa sababu ya nyama tu, bali pia kwa uzuri wa manyoya yanayovutia sana. Mbuni hugawana majukumu, ambapo jike hutamia wakati wa mchana na dume hutamia wakati wa usiku. Sijajua kwa upande wako katika mahusiano yako kama unatenga muda wa kumsaidia mwenza wako au ndo kila mtu na maisha yake. Mguu wa mbuni una vidole viwili vyenye kucha kwa mbele na kidole cha nje huwa hakina kucha, wakati ndege wengine huwa na vidole vitatu hadi vinne, na uwepo wa vidole hivi humsaidia kuwa na mwendo kasi wa ajabu sana kuliko ndege wengine duniani. Jina langu ni Nuhu Suleiman. Unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram kama Nyika Times, Facebook na YouTube kama Run Tanzania Initiative. See you next time.